Hii situation ni nini? Hii situation ni nini? Hii situation inafanyaje wasee? Leo msee, leo ng'ombe imekufa. Wakachinja kwanza kuuzia wasee kwa butchery. Msee ameingia kwa hoteli za Naivasha, akaitisha beef. Akasema, lakini before that aitishe beef, alikuwa anaambia rafiki yake yeye kula punda. Sasa ameingia kwa hoteli, amesema yeye kula punda, yeye akaletewa, akaitisha beef, akaletewa beef. Aha. Simori amekula kula, amekula kula, amekula kula hivi, amekula kula. Mimi sikuwa na neno kwa sababu pia mimi nilikuwa najua kenye nakula. Lakini yeye tulimchezea gere. Tulimchezea wivu fulani. So yeye tukatembea tukatembea. Ikapita siku kama 4 days, mzee akasema tumrudishe kwa hiyo hoteli, ati hizo machakula zilikuwa tamu. Sisi ni nani? Tukaanza kumuuliza zile maswali. Indirectly tu. Hii nyama ilikuwa aje? Tukichinja, unaweza dishi? Akasema si ndio, hata kama mimi nitachinja. Sawa. Sawa. Unakubaliana? Akasema sawa. Sasa yeye tukaenda naye tukarudi naye kwa hoteli akakula, akasema akakula, siku alikula tu hiyo choma. Hiyo choma tu. Akaanza kula tu choma. Akasema hii imembamba sana, acha atengeneze mabarbecue sauce. Sisi tukasema sawa. Bora ukitoka hapo unarudi unatuchinjia hiyo kitu umekula. Ai! Mbona umekuwa ukinisumbua sumbua ukiniuliza hivyo? Yeye ndo akauliza. Umeniuliza hiyo maswali sana, kwani nakula nini? Sema nakula tu nyama yangu beef. Ala, nikashangaa msee ako na chuki gani hii? Na tunakula kwa beef. Ai, sawa. Tukatembea tu na yeye, tukatembea tu na yeye, tukarudi maeria. Akasema yeye anadai kuperform the sacrifice, akaanza kuchinja hivyo. Sasa sisi tukasema Jojo, hii ilikuwa punda. Ah! Lakini akasema sasa alikuwa amechukua oath, atafanya nini? Atachinja tu bado. Tukamletea punda, akachinja. Sasa ile design mimi mambo ya punda, ukiona punda inatembea na miguu miwili, juu inafanyanga vitu mbili. Hadi ukiona tumbili, wewe jua hizo ni tumbili. Lakini si mamonkey. Kwa sababu mimi nilishangaa kwa nini monkey ili commit suicide ama kunyongwa ni nini?